Mtazamo. Mtazamo on point.
Hujambo mtazamaji wa One Step Media, karibu katika kipindi cha Mtazamo on Point. Kipindi cha Mtazamo on Point leo tumefika katika dispensary ya Makazi ambapo tumekuja kuzungumza na wataalamu wa afya hasa katika suala zima la ugonjwa wa UTI. Tunataka tufahamu ugonjwa wa UTI ni ugonjwa wa aina gani, umekuwa ukiwasumbua watoto, watu wazima, na ni ugonjwa ambao bado unaendelea kuwatesa baadhi ya watu. Sasa leo tumefika katika dispensary ya Makazi kuweza kufahamu kwa undani zaidi nini maana ya ugonjwa huu, lakini vile vile tukuja kufahamu ugonjwa huu unasababishwa na nini na ugonjwa huu dalili zake ni zipi, lakini pia mtu ajikinge vipi na ugonjwa huu. Tayari nipo na wataalamu hapa kwa majina yenu kamili, hasa ikiwa mtazamaji wa One Step Media anatutazama hivi sasa aweze kuwafahamu zaidi. Karibu.
Asante. Naitwa Esther Dickson Lioba, ni daktari Makazi Dispensary.
Mimi naitwa Dr. Othman Jamari, ni daktari hapa Makazi Dispensary.
Sawa, mtazamaji wa One Step Media, hao ni wataalamu wetu wa afya kwa siku hii ya leo, ambapo kikubwa hapa tunataka tuzungumzie swala zima la ugonjwa wa UTI. Bila kupoteza muda, kwa kuanzia tuweze kufahamu nini maana ya ugonjwa wa UTI.
Asante. UTI ni ufupisho wa maneno ya Kiingereza yanayomaanisha Urinary Tract Infection, yaani kwa Kiswahili maambukizi katika mfumo wa mkojo. Maambukizi haya husababishwa na bakteria. Kwa hiyo kisababishi cha ugonjwa wa UTI ni bakteria.
Kwanza ni ugonjwa ambao una affect almost 80% kwa Watanzania, ambao unakuja ku affect mama wajawazito, kuna watoto, lakini pia kuna na watu wazima wa kike au wa kiume. UTI yenyewe kwa maana yake zaidi inakuwa ni magonjwa au ni maradhi ambayo yanaenda kushambulia mfumo wa mkojo mwilini. Sawa eh? Ambapo tunazungumzia hii UTI yenyewe almost inakuwa inasababishwa na bakteria aina ya E. coli. Wanakuwa wanaitwa E. coli. Huyo E. coli anakuwa anasababisha UTI almost kwa 80%, lakini wapo bakteria wengine ambao wanaweza kusababisha nini? UTI, lakini bakteria ambao anakuwa ni preferable sana kusababisha hiki kitu kwa asilimia nyingi ni E. coli. Bakteria wengine wanaweza kawa kuna Klebsiella proteus, lakini wengine kuna Staphylococcus saprophyticus. Bakteria mwenyewe anakaa katika sehemu ya haja kubwa, ile njia ya haja kubwa. Akiwa pale tunasema ni bakteria ambaye anakuwa hasababishi madhara, lakini anapotoka kwenda sehemu nyingine anakuja kusababisha madhara. Tunasema UTI inapata almost 130 ya wakina mama, yani kwa almost tuchukulie kwa 80% ya wakina mama, kwa sababu njia yao ya mkojo na njia ya haja kubwa ni vitu ambavyo vipo karibu mno. Na ukiangalia wakina mama kuna mrija wa kupitisha mkojo ambao unaitwa urethra, unakuwa ni mfupi mno, ambao unachukua almost 3% hadi 4%. Kwa hiyo unakuta pale wakina mama anapokuwa labda akijisafisha katika njia ya haja kubwa, asipojisafisha vizuri, wale wadudu wanaweza wakatoka pale katika sehemu ya haja kubwa wakaama wakaja katika njia ya haja ndogo. Kwa hiyo wale wadudu wakikaa pale wana penetrate, wakisha penetrate wanapita katika ile njia ya mkojo, mwisho siku wanaenda kwenye nini? Kwenye kibofu. Na akishaenda kule kwenye kibofu akikaa wanakuja kuzaliana, mwisho siku wanakuja kusababisha UTI.
Sawa, nashukuru sana mtaalamu kwa majibu hayo mazuri, lakini pia nirudi kwa mtaalamu Dr. Esther tufahamu ni dalili zipi hasa mtu ambapo akiziona ajue kwamba ana ugonjwa wa UTI.
Dalili za UTI ni kama hizi zifuatazo. Mtu anaweza akapata maumivu ya tumbo, hasa upande wa chini wa tumbo, akaa anapata maumivu wakati wa kukojoa, akaa anakojoa mara kwa mara lakini mkojo mchache. Mwingine anaweza akapata homa, akasikia mwili kuchoka na kutokujisikia vizuri. Hiyo yote ni dalili ya UTI.
Kwa UTI ambayo inakuja kuwapata watoto na watu wazima, hiyo kidogo inakuwa tofauti. Alafu na kwa watoto inakuwa ni vigumu kidogo kufahamu dalili zake. Lakini unaweza labda kwa mama ambao wameshawazoea watoto wao wanaweza kuona kuna hali yote ya tofauti. Aidha mtoto anaweza kawa na joto ukimshika mwilini, aidha mtoto pale anapokuwa anakojoa anakuwa kama analia. Sawa eh? Ambapo inakuwa sio kawaida na siku zote. Lakini pia watu wengine wanasema mtoto anakuwa anajinyonga nyonga, ikiashiria kama tumbo linakuwa linafanyaje, linauma. Hivyo ndio vitu vikubwa sana ambavyo tunaweza tukaviona kwa watoto.
Labda ikienda mbali zaidi, mtoto mwingine anaweza kawa akikojoa ule mkojo unakuwa umechanganyikana na nini? Na damu. Lakini hiyo tunaweza tukaiona zaidi tukifanya ile microscopically. Inaweza yale majibu ya tukifanya urinalysis yakaja akatuonyesha kama kwenye mkojo kuna vitu vinaitwa red blood cells.
Sawa, sasa tukirudi katika swala zima la wenza ama wanandoa, unakuta mke ana ugonjwa wa UTI ama mwenza wake ana ugonjwa wa UTI kwa maana ya mtoto wa kike, mara nyingi ndo wanakuwa wanapatwa na maradhi haya ya UTI. Sasa anapofika katika zahanati ama dispensary kufanya vipimo vya ugonjwa wa UTI, anakuwa anaambiwa labda na maambukizi ya ugonjwa wa UTI, lakini bado yeye anaweza akapatiwa matibabu, lakini mwenza wake hakufika hospitali na kuweza kupatiwa matibabu. Hiyo tutaizungumza vipi?
Kwa ushauri ni kwamba tunashauri na yule mwingine aje apimwe ili kama ana UTI pia na yeye apate kutibiwa. Kwa sababu tukiangalia kama mfumo wa mkojo wa mwanaume ni upo sawa na mfumo wa uzazi, ni sehemu moja. Yaani mahali unapotokea mkojo na ndipo zinapotokea mbegu za kiume. Kwa hiyo tunashauri waje na wenyewe atibiwe, huyo mwenza apate vipimo, kama atakuwa na maambukizi na yeye atibiwe.
Pengine tufahamu pia ni namna gani hasa ya kujikinga na ugonjwa huu.
Labda kwanza kitu cha kwanza ambacho tunabidi tufahamu, UTI katika vitu ambavyo vinaweza vikasababisha au vikawa ni njia ambazo zinaweza zikasababisha UTI. Zipo almost njia kubwa ambazo zilipo ni njia tatu. Sawa eh? Ambapo katika njia ya kwanza tunazungumzia katika usafi wa vyoo. Vyoo visipokuwa ni visafi vinaweza vikapelekea nini? UTI. Huwa tunashumu wale bakteria wanaweza kawa katika yale maeneo ya chooni. Kwa hiyo mtu anapoenda chooni ambacho kinakuwa sio kisafi zaidi, anakuwa anapata access ya kupata wale nini? Wale bakteria. Lakini njia ya pili huwa tunasema katika njia ya kujamiana, ambapo ndo umeongelea hilo swala lako, ni kwa nini mtu anapokuja kama na UTI tunasema atibiwe na mwenzake, kwa sababu huwa tunashumu mojawapo ya njia ambazo zinaweza zikasababisha UTI ni kujamiana, yani kutoka kwa mwanamke kwenda kwa mwanaume. Na ndio maana watu wengi huwa wanalalamika, mimi nakuwa naumwa UTI ambayo inakuwa nafanyaje, inajirudia, yani kila nikija hospitali nakuwa na UTI. Lakini wanasahau kwamba unapokuja wewe ukapimwa ukakuta una UTI, unabidi mtibiwe watu hawa wawili. Maana wewe unaweza ukatibiwa ukawa unaendelea kutumia dawa alafu huko bado unafanyaje, unaingiza vijidudu kupitia kwa mwenzako. Lakini njia nyingine ambayo tumesema ni njia ambayo ni kuu, ni njia kubwa mno. Maana kwa siku hizi watu kidogo wameelimika. Kwenye issue za vyoo unakuta siku hizi watu ni wasafi, na kwenye issue za kujamiana hizi unakuta inachangia, lakini sio kwa asilimia nyingi sana. Lakini asilimia ambayo inachangia sana ni katika njia ya kujisafisha. Sawa eh? Pale katika kujisafisha ndo asilimia nyingi ya watu wanakuwa wanafanyaje? Wanajisahau pale. Unapojisafisha tunafahamu all kwamba njia ya haja kubwa na njia ya haja ndogo zipo karibu mno. Kwa hiyo pale unapojisafisha usipokuwa makini pale ndo unaweza ukafanyaje, ukawa unaingiza vijidudu. Mtu anakuambia bwana, mimi mume wangu ametibiwa au mke wangu amefanyaje? Ametibiwa. Vyoo unatumia choo kimoja cha ndani tu, lakini kwa nini anakuwa anapata UTI? Anasahau kwamba pale usipokuwa makini katika njia ya kujisafisha inaweza ikawa ndo sababu kubwa wewe kufanyaje, upate UTI.
Maswali ambayo unajiuliza na mtazamaji pia One Step Media ambaye anatazama hivi sasa ana maswali anayojiuliza kwamba mtu anapopata ugonjwa wa UTI ni athari gani hasa ambazo anaweza kuzipata.
Okay, sawa sawa. Katika athari za ugonjwa wa UTI ni athari nyingi sana. Ni athari nyingi sana ambazo zinaweza zikatokea, lakini kwanza tunabidi tufahamu mfumo wa mkojo wa binadamu jinsi ulivyo. Mfumo wa mkojo unakuwa unaanzia pale katika figo ambazo tunaziita kidney kitaalamu, ambazo zile figo zina mirija ambayo inaleta hadi kwenye bladder. Ile mirija inaitwa ureter. Sawa eh? Na ile mirija inayoleta mkojo hadi kwenye bladder ambao ndio kibofu cha mkojo, pia huwa kuna mrija ambao unapeleka mkojo ambao unaitwa urethra. Sawa eh? Kwa sasa mtu anapopata maambukizi ya UTI au anapokuja kuwa katika risk ya kupata maambukizi ya UTI, inaweza ikasababisha wale wadudu wanapoingia pale kupitia kwenye ile urethra, na tunafahamu kama kwenye urethra ya mwanamke na mwanaume ni vitu viwili tofauti katika urefu. Ya mwanaume na hapo cha almost 7% hadi 10%, lakini ya mwanamke ina 3% hadi 4%. Kwa hiyo pale wale wadudu wanapoingia, wanapopita kwenye urethra wakaingia katika kibofu cha mkojo, inakuwa kama hapo anakuwa atapata dalili za UTI ambao tunasema ni lower UTI. It means ni UTI ambao anaweza akapata kitu anakiita cystitis au anaweza akapata kitu anakiita urethritis, ambapo itakuwa ni infection zipo kwenye urethra, ule mrija wa kupitishia mkojo, au akapata kitu anakiita prostatitis. Maana tunafahamu katika kibofu cha mkojo kile kwa chini kuna kitu anakiita prostate. Sawa eh? Na ile prostate inapovimba, ikivimba labda mtu amepata prostate hypertrophy, inaweza kusababisha ikakibana kile kibofu cha mkojo, na kubana kile kibofu cha mkojo unaweza ukazuia mkojo usitoke, na mkojo usipokuwa unatoka mara kwa mara inaweza kusababisha wale bakteria wakaprogress mule ndani. Wakisha progress mule ndani, mtu anaweza kadevelop nini? UTI. Na UTI nyingine tunaita ni hapa UTI ambayo ni maambukizi yanaenda katika kidney kule, katika figo. Sawa eh? Ambapo it means yule mgonjwa anapopata ile UTI ndogo ambayo ni lower UTI, ambayo panakuwa inaweza ikawa ni cystitis, inaweza ikawa ni urethritis au inaweza ikawa ni prostatitis, asipotibiwa au akatibiwa lakini matibabu yasiwe ni yale strong ya kuondoa kile kitu, itasababisha wale wadudu kupenetrate. Sasa wana penetrate, wanaenda kule juu, wakienda kule juu wanakuja kusababisha kitu kimoja nakiita acute pyelonephritis ambayo inakuwa ni hapa UTI. Na kule ikikaa kwa muda mrefu isipotibiwa inaweza kusababisha madhara. Mojawapo ya madhara makubwa ambayo yanaanza ni kufeli kwa figo. Sawa eh? Na ikitokea kufeli kwa figo, hii figo ikishafeli inaweza ikaleta madhara mengine katika nini? Katika mwili wake, itasababisha mwili kuwa na accumulate maji. Maji yatajaa katika mwili ambayo inaweza kusababishia pia na magonjwa ya moyo ambayo yanakuwa sio. Lakini pia wale bakteria wakiendelea kukaa pale katika ile figo huwa wanapata access ya kuingia katika mfumo wa damu kupitia ile mirija ambayo inakuja kusafirisha damu inaitwa renal artery. Zikishaingia zile renal artery, mgonjwa anaweza kupata kitu kimoja kinaitwa septicemia. Septicemia it means inakuwa ni maambukizi ambayo yanakuwa katika mfumo wa damu, na yakikaa kwa muda mrefu anaweza kusababisha mtu shock au almost kusababisha nini? Kifo, ambapo hapo tunaita inakuwa ni septic shock. Sawa eh? Kwa hiyo madhara ya UTI yanakuwa ni mengi sana, na ikikaa sana kwa muda mrefu katika mwili, tumezungumzia hapo almost kama madhara matatu. Kwanza tumezungumzia kuna kitu anakiita septicemia au septic shock, mtu anaweza akapata. Lakini pia kitu kingine tumezungumzia kuhusu nani, figo kuferi. Lakini pia kitu kingine tumezungumzia atakuwa anapata zile heart problem, atakuwa anapata matatizo kwenye moyo, aidha inaweza kuwa ni pulmonary edema au shida nyingine ambazo zinaweza zikatokea kwenye nini, kwenye moyo. Lakini shida nyingine ambayo inaweza kusababisha UTI inaweza kumsababishia mtu ugumba, anaweza asizae kwa sababu inaweza ikatokea kitu kimoja kinaitwa PID. Ile ikikaa kwa muda mrefu inakuja kusababisha via vya uzazi vinavimba, na via vya uzazi vikishavimba, mwisho wa siku inakuja kumletea nini? PID na complication nyingi sana anaweza kawa anazipata. Anaweza kupata hata disturbances za aina yoyote. Akienda labda katika tendo la ndoa, mtu anakuwa anapata nini? Anapata maumivu, na pia inaweza kumsababishia mtu kama ni mama mjamzito anaweza kupata preterm labor. Sawa eh? Yaani ikawa na mimba, akibeba mimba zinakuwa zinatoka kabla ya muda wake.
Mtazamaji wa One Step Media, huyo ni mtaalamu wa afya Dr. Othman, ambapo umesikia vizuri kabisa kile ambacho amekizungumza hapa. Labda kwa kutamatisha ama kwa kukamilisha mazungumzo yetu ama kipindi hiki cha Mtazamo on Point, sasa ushauri gani hasa ambao mnaweza mkautoa kwa watazamaji ambao wanatutazama ili basi wafahamu?
Kwanza, mtu atakapoona dalili hizi za UTI afike kwenye kituo cha afya, kwa sababu ndo atapata vipimo na vipimo ndo vitakavyotuambia kwamba huyu mtu ana UTI, lakini vile vile atapata matibabu sahihi. Tunamshauri mtu akipatiwa dawa kwa ajili ya UTI azitumie dawa kwa usahihi, amalize dozi, lakini pia azingatie ushauri wa madaktari kama kunywa maji mara kwa mara angalau kwa siku hata lita 3. Hii inapunguza maambukizi. Wanawake wawe wanajisafisha kutoka mbele kwenda nyuma na sio nyuma kwenda mbele baada ya kujisaidia, ili kuepusha maambukizi ya mara kwa mara.
Kabla ya kutoa ushauri wa kimatibabu au kabla ya kuendelea na hicho kitu, mtu anabidi kwanza azifahamu dalili nzuri za dalili ambazo zitakuja kutofautisha UTI ambayo inakuwa ni UTI ndogo ambayo inakuwa chini, ambayo inakuwa haijavuka kwenda hadi kwenye figo. Lakini mtu afahamu dalili ambazo kama UTI imeshavuka kwenda kwenye nini, kwenye figo kule, ambapo daktari alielezea mara ya kwanza akasema hii UTI mtu anaweza kupata dalili labda anapata maumivu chini ya kitovu, lakini pia anaweza akapata maumivu wakati anakojoa, lakini pia kwa mtu mwingine anaweza akawa anapata zile burning sensation, tunasema kama akiwa anakojoa anahisi moto. Lakini pia kuna ile frequent urination ambapo tunasema kwamba ni mtu anakuwa anakojoa mara kwa mara. Kwa hiyo mtu unapokuwa na dalili hizi, hii inamaanisha ni UTI ambayo ipo katika kibofu au inaweza ikawa katika njia ya mkojo au katika prostate gland. Sawa eh? Lakini dalili nyingine ambazo zitakuja kuashiria hii UTI imeshahama, imeshaenda katika figo, Mtu atakuwa anapata sana sana, dalili kubwa ni tatu ambazo mtu atakuwa anapata ile vomiting, mtu atakuwa anatapika, atakuwa anapata flank pain. Flank pain it means maumivu atakuwa anatokea katika sehemu hizi za mwili. Anakwambia huku mimi nasikia nini? Nasikia maumivu. Lakini hiyo pia inaweza ikaenda mbali zaidi ikaja kusababisha na nini? Na homa. Mtu anakuwa anasikia homa. Sawa. Sasa lakini ushauri wangu ni kwamba mtu unapopata dalili kama hizo, sawa, zinapoanza au unapokuja kufikia dalili kama hizo, huwa ni vizuri zaidi uende katika kituo cha afya ambacho kipo karibu kwa ushauri zaidi. Lakini pia katika matibabu ya UTI tunasema kuna matibabu ya aina mbili. Kuna matibabu ya kama ushauri, lakini pia kuna matibabu ya kutumia dawa. Sawa eh? Katika matibabu ya kama ushauri, mtu tunaweza kumshauri mtu akae anakunywa maji mara kwa mara, almost kama daktari alivyoongea hapa ni lita 2 hadi lita 3 kwa siku. Ile unapokunywa maji yanasaidia kufresh kile kibofu cha mkojo. Sawa eh? Lakini pia ushauri mwingine ni kwamba watu wanabidi wawe makini sana katika kujisafisha. Umenielewa eh? Pale katika kujisafisha mtu anabidi awe makini mno. Either akiwa anajisafisha katika njia haja kubwa, aanzie mbele ndo haje nyuma. Umenielewa eh? Au kama ataanzia nyuma, aanze nyuma, ikiwezekana anawe na sabuni ndo aje ajisafishe wapi? Mbele. Lakini pia njia nyingine ni kutibiwa wenza. Tuhakikishe labda wewe una mtu wako au wewe ni mke au mume, tuhakikishe sote tunakuwa ni salama ili kupunguza maambukizi ya hiki kitu. Sawa eh? Lakini pia hii UTI kwa watoto, sana sana kwa watoto inakuwa inasababisha na ile watoto kukaa na zile ni nini nepi, watoto kukaa na pampers au zile nepi kwa muda mrefu. Mtoto unaweza ukajiuliza mtoto anapata wapi UTI wakati tumeshajua kama UTI inaweza kusababisha na njia hizi, labda vyoo kuwa hivi, lakini kumbe tunasahau wale watoto zile pampers wanazo kaa nazo kwa muda mrefu, kama zina uchafu wakasahau, labda wakapitisha muda kuwasafisha, ule uchafu unaokuwa mule ndani unakuwa na vile vijidudu vya UTI. Kwa hiyo unapokaa kwa muda mrefu wale wadudu wanapata access ya kupenetrate pale kwenye ile mirija ya mkojo, na unakuta na watoto wengi wengi sana sana wakiwa ni wadogo wanakuwa wanapata nini? Wanapata UTI.
Na mtazamaji wa One Step Media, na huu ndo mwisho wa kipindi hiki cha Mtazamo on Point, ambapo Mtazamo on Point kwa siku ya leo tulikuwa tunazungumzia swala zima la ugonjwa wa UTI, na tumepata nafasi ya kuzungumza na wataalamu wa afya, ambapo nimekuwa na Dr. Othman, lakini pia nilikuwa na Dr. Esther, ambapo wote hawa tumezungumza kuhusiana na ugonjwa wa UTI. Umeweza kufahamu ugonjwa wa UTI ni ugonjwa wa namna gani, lakini vile vile dalili zake ni zipi, athari zake ni zipi. Sasa kazi ni kwako sasa wewe mtazamaji kuweza kufika katika vituo vya afya unapopata dalili ambazo zimeorodheshwa na wataalamu wetu. Hadi kufikia hapo mimi niseme sina la ziada, niwashukuru sana wataalamu, lakini vile vile ni washukuru sana watazamaji ambao mnaendelea kutazama One Step Media. Nyuma ya kamera ni Michael Mtanzania, lakini pia nikukumbushe tu mtazamaji wa One Step Media, endelea kusubscribe, kulike na comment channel yetu ya One Step Media. Mimi ni Mwasiti Idi na kwaheri kwa sasa.
Mtazamo. Mtazamo on point.